Ni nani mtu muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Hii challenge imeenda mbali sana, na hapa leo ninaye blaza ambaye yeye ana mpenzi wake au niseme mke wake wa ndoa kabisa, lakini anaona kuna mambo mawili matatu yanaenda hayaelewi. Sasa amenipa kazi ya kumuuliza mpenzi wake, je, ni nani wa muhimu katika maisha yake? Na hicho ndio kitu ambacho mimi naenda kukifanya hapa, lakini za ndani kabisa inaonyesha kuna kijana fulani hivi anaitwa Amadi ananyapia nyapia au anaisumbua sumbua ndoa ya bwana mkubwa. Ngoja tumsikie shemeji, ni kweli analeta usumbufu au kuna vitu anasingiziwa? Huyu hapa shemeji, nena namba zake nampigia hapa tumsikie, atasema ni nani muhimu katika maisha yake. Je, ni mume wake au huyo mchepuko ambaye anaisiwa Amadi?
Halo,
Halo, habari?
salama. Nani?
Samahani.
Eh,
Unaongea na kijana ambaye anaitwa Omari.
unakaa wapi?
Mimi niko hapa Unguja hapa. Kuna ndugu yetu ametoka kule Pemba anaitwa Amadi, amefika hapa sasa amedondoka na ametoa namba yako, amesema ndio mtu wa muhimu katika maisha yake. Sasa sijui unamfahamu?
Mie ndo mtu wa muhimu.
Amadi ametoa namba yake, amesema wewe ndio mpenzi wake, kwa hiyo tukupigia, anaumwa.
Ah, mie sio mpenzi wake mie.
Ah, dada anaumwa sana dada, kweli.
Pia sa mie mpenzi wake mie na mume wangu. Nisikilize kaka.
Ndio.
Mie na mume wangu, ushafahamu. Kwa hiyo mie sio mpenzi wake huyo, yeye ana mke wake. Mie na mume wangu. Kumfahamu namfahamu, lakini sina mawasiliano naye na wala mie sio mpenzi wake.
Dada kweli ana tatizo kweli dada yangu, ni kitu serious kabisa.
Ah, mie sasa sio mpenzi wake na wala sina mawasiliano naye mie huyo.
Dada una uhakika dada? Tunashindwa kumpeleka
Na uhakika ninachokiongea kwa sababu mimi na mume wangu sasa hivi na sina mawasiliano naye. Wewe kama kakwambia ni hivyo, labda basi akudanganyeni.
huyo mume wako amesema anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Suleiman Mbaruk Suleiman.
Na ndio mtu wa muhimu katika maisha yako.
Eh, na ndo mtu wa muhimu katika maisha yangu kwa sasa hivi. Lakini kwa kusema kwamba yeye ndo kakwambieni yeye ndo mtu wa muhimu kwangu, ah, hilo sio kweli.
Kweli dada yangu?
Eh, nakuhakikishia hiyo.
Dada huyu mtu atakufa hapa dada yangu.
Kwa hiyo mimi sijui, hainihusu mie hiyo.
Basi sawa, tunashukuru. Ngoja basi tutafute ndugu zake.
Eh, haya sawa.
Bana. Dada wa watu anasema amfahamu huyu jamaa Amadi wala hana mahusiano naye. Hii ilikuwa ni challenge ambaye mume wake alisema ifanyike. Sasa unaweza ukaona muda mwingine watu wanapewa kashfa au skendo ambazo sio za kweli. Mume wake alikuwa anadhania kweli kabisa huyu mdada anamcheat, kumbe sio kweli na amemkana huyo Amadi. Ilikuwa ni challenge. Mimi naitwa Ivan 17 the one and only.